E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chris Media 24? Karibu sana kwenye taarifa za kiburudani e bana, sport na zingine za ambazo zinakuwa zina bana happen kwenye ulimwengu ambao tunakuwa tuna survive. Ni tarehe 8 Machi 2025, ni dabi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga katika damba, of course ni dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kuelekea mchezo huo watu wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti, ikiwemo Ally Kamwe, ambapo wadau walidai kwamba mchezo huo utaenda kuamua nani bingwa wa mashindano au bingwa wa NBC kutokana na nani ambaye atakuwa amepoteza mchezo huo. Ally Kamwe amesema kwamba bana, mechi hiyo haitoweza kuamua nani bingwa kwa sababu kuna michezo kadha wa kadha imeweza kubakia. Pigilia mbali hiyo story, tuna story ambayo inahusiana na waziri wa fedha, namzungumzia Mwigulu Nchemba bana, naye ametoa maoni yake kuhusiana na mechi hiyo ambayo ni Simba na Yanga ya tarehe 8 ambayo itapigwa pale Benjamin Mkapa. Of course kumeanza kuchangamka kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Tayari wadau wa soka bana wameshaanza kukaa vikao, wameshaanza kukaa vijiwe kuanza kujadili mchezo huo. Sasa kupitia ukurasa wa X zamani kama Twitter, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ameshare story ambayo ameonekana amekaa na vijana mbalimbali wakizungumzia mchezo huo. Kwenye ukurasa wake wa X zamani kama Twitter, Mheshimiwa Mwigulu ameandika kuelekea dabi ya Kariakoo tunakaa na masela kufanya uchambuzi wa mpambano huu kihistoria. Je, nani ataibuka kidedea? So bana, sasa utakumbuka mchezo huo umepanga kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 8 pale 2025. Nani kuibuka mshindi kwenye mtanangi huo watani wa jadi? Ndio komenti pekee ambayo unaweza kuangusha hapo chini. Tudondoshe komenti yako, nitajua nani ambaye anaenda kudondoka, sio bana. Kumbuka bana, Yanga ameshashinda mara 4 dabi akikutana na Simba. Sasa hii inakuwaje ngumu? Ally Kamwe anakuambia itakuwa ngumu kwa sababu wapinzani hawatataka aibu tena, watajipanga kwa mara ya pili wawe poa, na Yanga pia watajipanga pia ili kuendelea kutoa dozi. Sio bana, komenti yako hapo chini ni muhimu zaidi, as I told you before. Mimi naitwa Chris Jiyala, msanuaji. Keep enjoying.